Brings it back into the midfield. Nice little touch, takes it back to the goalkeeper, Maxwell Muchesia. Starts a quick build-up for the APS Bomet side. Again, it's on the left side. And Masembe brings it out, picked by the goalkeeper. Very quick action coming out now. It's going to be a foul committed by... Plays it to his left back. You can always know a goalkeeper who loves to play as a last man, and the danger that comes with it here. They've lost the ball. This one is in the net. It's an early 7th minute goal from Ebenezer Asifwa. Well, I'll tell you without a shadow of a doubt that it comes from just that little play between Maxwell Muchesia and his left back. It was bound to happen. Ebenezer. Well, that was a mistake. Pushed it just a little bit too far, and Alfred Onyango picks it up, places it on the feet of Asifwa, who goes on his left foot. So then wrong-footing the goalkeeper, Maxwell Muchesia. A quick run by Alfred Onyango, and Kubasu Maxwell couldn't get to it. Well, the two Maxwells on the APS Bomet side will blame themselves for that. For Asifwa, a left foot was best placed to put the ball into the net away from Maxwell Muchesia. I think Gor Mahia have gotten a second goal, and it's Duang. Jackson Duang, the South Sudanese international, who puts the ball past the goalkeeper, Maxwell Muchesia. And Akonor, the former Wolfsburg player who was also the coach of Gor Mahia. Another intention by the Bomet side was a header that just slipped off the hands of the goalkeeper and was put into the net by Jack Duang. The second goal for Gor Mahia. And like I said, volley, but nicely then taken care of by the goalkeeper. Almost the same way you see it. And on this side, Gor Mahia have conceded a quick goal as we were watching the celebration on the other side. APS have pulled one back. And it's again Hansel Ochieng, the same man who scored 3 goals against Gor Mahia the last time, who's taken over the captaincy as well, has made it one for APS Bomet. What a tantalizing clash then. Hansel in the 82nd minute of the game. Well, he goes in very nicely and with a low header. Gets it past the goalkeeper and past the defender, Paulo Chuoga, who doesn't cut it off. It's 2-1. And it's still. Well, coach, very good game. Congratulations. I mean, yes, you lose the game, but you played a very good game against Gor Mahia today.
Yeah, you're right. You're right. I'm really impressed the way my boys played, more especially building the ball from behind. And these are the things we'll be doing. When we were building the ball from behind, it's only that a mistake happened in the first goal. But otherwise, we'll keep on doing that. And I believe that we really pushed Gor. Eh? We really pushed Gor. We were playing against a very experienced side, and they knew how to manage the game, especially when they were leading 2-0, and then also when it was 2-1. They really managed the game well. But we tried everything possible, especially with the substitutes that I did. More punch in the up front, but it didn't work. But I'm happy for Hansen.
Well, he scored 3 goals against Gor Mahia the last time. Why did you leave him off the bench today?
No, he's just coming from injury, yeah, and this is his first game. So I think that those 45 minutes were enough for him, and I believe that coming next game he's going to play because he's very instrumental in my team.
You're tottering dangerously on the other side of the log. What's your plan with your next game as well?
I told the players and even the management, I know we are going to survive the league.
When you lose against Gor Mahia and you play well, I think you just have to be proud. But the teams that are below us and maybe few teams that are in front of us, yeah, we need to get the 3 points. We need to get wins from them. But otherwise, the foundation is there. Everything is working. We are comfortable on the ball. Going forward, I am impressed. So it's just about, again, defending again, because I believe that these 2 goals they scored, they were cheap goals we could have managed.
You loaded the left side a little bit too much, but there wasn't any other strategy until the time when Hansel came in.
I think Curtis did very, very well. I think he was very good on the duels, one against one. And it's only that Uchoga is also a very good fullback. Otherwise, we did that because we knew that Gor Mahia maybe on the weaker side, on their right side, they are a little bit weak because Morrison doesn't cover that side. So those are the things that I was looking at, and it really worked well.
Coach, good luck in your next game.
Thank you very much, Bernard, and we'll keep on pushing. Thanks a lot.
Well, Coach, congratulations. You're moving closer to winning the title. What would you attribute to today's win?
Oh, today was a very necessary point for us, 3 points. We knew what they did to us in the first round, and so we were very cautious of how to go about it, also on the way the field was. But tactically, we wanted to be compact, we wanted to set them up, and the first goal was as a result of that. We set them up and we pressed, got the ball, and we scored. The boys are really, really processing things very well, and it makes us very, very, very happy.
In the second half, you almost looked like you lost formation. The captain, Alpha, was looking lost in it. What was the problem in the second half?
Well, obviously, they were losing. They needed to push. We don't come here and have a joyride. The opponent is also as good. And so they came in and they were really pressing and pushing forward, throwing long balls at us. And then it means that you go forward, you have to come back again. And so as a result of that, maybe some few players were tired, but we managed it. And then tactically, we changed. We brought in another defender to stabilize the defense line. And it went well. And at the end of the day, we managed to get a second goal.
Well, you said this was a turning point for Gor Mahia. What did you mean?
I mean, our opponents drew last, was it yesterday? Yeah, and we were also on an away match, a very difficult one. You're looking at an opponent who is not afraid of us, who doesn't give us respect. In the first round, 4-1, they sort of embarrassed us a bit. And so you got to come here with a lot of seriousness, a lot of determination, a lot of an idea how to go about it and win. And that's what we did.
Asefua, you are a striker. At some point also, he gets disenchanted if he's not getting the ball on his feet. What are you going to work on for him?
Yeah, that's we manage him. And since he came, if you realize, he's always 20 minutes, 25 minutes. Last week when we played the FA Cup, we gave him, and even that we chased. So there is a bit of work to do with him. And so we are managing him. Yes, he was out of gas, which we understand. But what we needed most was what he did. He's a goal scorer and he did it. And we were very, very happy. We are very happy to have him around. But we needed to change him, bring him out, because Felix is also injured and he's the only striker plus Chris. That's only strikers we have. And so we need to manage, and that's why we brought him out.
Coach, good luck in your next game.
Thank you. Thank you very much.
Mekataa Baraka Badi. Murunga anaipata Tobias. Pasi imefika Ondimo kwake Edward Omondi. Sasa Ondimo! Edward Omondi Ondimo sasa ndiye huu tuliyemzoea, anatoa magamba yake na sasa tunamfahamu. Dakika za jioni katika kipindi cha kwanza, concentration imepungua uchache tu kwa wanajeshi, wamechezea kichapo. Anapata goli lake la pili msimu huu Edward Omondi Ondimo. Hii itamrudisha mchezoni. Tobias alianzisha mwenyewe, pasi kafika moja kwa moja, akajiamini kabisa. Alijaribu kufinya asione lango, lakini huu ni Edward Omondi Ondimo. Alijua wapi mpira anataka ufike, umekwenda kukaa kwenye kamba. Yeye bado yupo kwenye Valentine's Day. Mlinda lango Sylvain Rickson Mondi, lakini mahaba yake na nyavu yanaendelea. Edward Omondi Ondimo is in love with the net, anazipenda kweli kweli nyavu.
Za viwanja mbalimbali ndani ya ligi kuu Kenya. Sema heri nusu shari kuliko shari kamili. Ameutoa tu pale nje. Jakindekea Boamba Murunga Tele na Tele anaileta ndani. Goal! Tele na Tele Ochieng alipiga mwenyewe moja kwa moja mpaka kwenye kamba kule. Mwanajeshi hawezi akatambiwa kwake, alinyanyua kichwa na ni mzuri wa crosses, lakini hapa anasema alikuwa si krosi, ilikuwa anaipiga moja kwa moja. Akili mtu wangu, akili baba. Sasa amenyanyuka stand 0-0-1. Goli hili la Tele na Tele Ochieng la kusawazisha lile. Jobu alijaribu lakini mpira ulishuka moja kwa moja mpaka kwenye kamba. Mpira migumu kwa mlinda lango yoyote yule. Kisha akasema ni akili baba, ilichotumika ni akili tu, na wanajeshi sasa wakapata nguvu ya kunyanyuka. Pia ni mzuri kwenye mipira mfu, free kicks zile.
Sana coach, sio matokeo ambayo labda ungeliyapendelea, ila alama tatu zilikuwa na wewe ukaishia kupata alama moja. Zungumzia mechi ya leo coach.
Nashukuru kwa hiyo point moja. Nashukuru Mungu. I think tumekuwa na game nzuri sana, ila chances ambazo tumepata pia tumepoteza na tumeconcede bao rahisi sana. I think ule mchezaji ni kama alikuwa analeta cross, bahati mbaya ikaingia, but all the same ni kupick up from where tumeacha, kwa sababu vijana wamekuwa na mchezo mzuri sana na yeah, I think it's just about the final third ya kwamba tukiweza kupatana na nafasi zetu tuweze kutumia.
Kwa hiyo pale pale unakwenda kufanyia nini kazi coach? Manake umezungumzia mlikuwa na nafasi na pakubwa zaidi, mlinda lango akapatikana, goli likafungwa rahisi kabisa, lakini pia wengine wanaweza kusema la kiufundi hangeweza kuweza kupangua. Inakupa picha gani unapojipanga kuelekea mechi zinazokuja?
Kwanza kabisa na feel katika situation kama ile, sisi wachezaji nafaa tujue yule mchezaji ambaye analeta hii cross, mbona hakuwa na mtu? Lazima tu ilifaa tu close in ku make sure alete hiyo ball, na I think hizo ndo baadhi ya vitu ambazo inafaa tuangalie, kwa sababu ukiangalia general team performance imekuwa ni mzuri na tungefaa at least kutoka na 3 points, my thinking. Na situation kama zile ndio inafaa tuangalie katika training zetu, mbona player alete tu cross bila kupata ile opposition? Ni very important we close in, we make sure that hata asione juu, to force opponent afanye nini, a pass ball. Akipass ball nyuma, maybe hiyo cross haitakuja. I think it's high time pia tujue katika field of play how we manage the field of play ni very important. Na mimi naangalia katika kama game ya leo, ukiangalia second half Ulinzi wamekuja na mostly power play na lazima ilikuwa tuweze kuzuia hiyo power play kwa kuweza kuwa close in, kuwa force wacheze, wasicheze vile wanavyotaka kucheza. Inamaanisha nini? Kama ni wanaita kwa football saa ingine kupura, tuwa force wapure instead of playing those accurate passes to their teammates. So inamaanisha nini? Lazima pia tu wako na pressing, hiyo ni defensively, so that tuweze kuavoid as much as possible hizo crosses wanaleta na hizo long balls zao tuweze kuziavoid. Tukiweza kuzuia hiyo then tuko sawa, but in terms of us, in terms of play, I think na feel we can do much better, very much better to improve our play and make sure that our final third we can create more chances.
Mchezo mzuri kwa namna fulani kipindi cha pili, lakini haijatosha kukupa alama tatu na mechi ya nne bila alama tatu. Lakini leo unazungumzaje mechi ya leo coach?
Kwanza ni kushukuru kwa hiyo pointi moja, ni bora kushinda kosa lolote. So tunashukuru vijana wamejituma kutoka chini kusawazisha, kumaanisha wameonyesha ari ya kutaka kupata kitu. So kwangu kupata hiyo point moja ni muhimu sana considering hatujapata points kwa muda mrefu. So mimi nasema kongole kwa vijana wangu na pia nasema polisi wametupatia kazi mzuri, wametupatia maswali mengi ambayo tutajibu mbeleni kwa mazoezi na tukiprepare katika mechi ijayo. Lakini pia na congratulate wale polisi wana timu nzuri, wana timu nzuri.
Kitu gani ambacho labda coach umejifunza kutokana na mechi ambacho unaamini iwapo utazidi kwenda kukifanyia kazi zaidi kitakupa uwezo wa kupata alama tatu? Manake naamini alama tatu Unazihitaji zaidi, una kiu sana na hizo alama tatu.
Yeah, muhimu ni kama vile uliangalia tukicheza na Police, tulikuwa tuna sit back kidogo ama tunacheza mid block. Cha msingi kabisa zile nafasi ambazo tunapata kama tunaweza zitumia, then tunaweza kuwa katika nafasi nzuri sana ya kushinda mechi, kwa sababu ukiangalia hata katika kipindi cha kwanza tumepata nafasi nzuri katika wakati Polisi walikuwa wanafanya build up katika sehemu yao pale nyuma, wakafanya makosa, tukapata nafasi ya kwanza, ya pili na labda hata ya tatu ambazo kama maybe tungezitia kwenye nyavu tungekuwa tunazungumzia swala lingine saizi.
Coach, pale pale ni pressure kabisa kwenye jedwali, lakini angalau hii point itakuwa inakupa msukumo mkubwa kuhakikisha kuwa mnakwenda kuandikisha matokeo mazuri na pakubwa zaidi kuiona Ulinzi salia kwenye ligi.
Yeah, kweli najua hata kama ni point moja itakuwa inafanya tofauti katika pointi ambazo kwa sababu tumeongeza point moja. So hii najua mbeleni pale baada ya kuaccumulate zingine, hii moja itatuweka katika mahali pazuri katika jedwali na tuweze kusurvive na pia tuweze kubaki kwenye ligi.